Mbili, tunapenda pia kusisitiza kwamba mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa, ambao uchaguzi wa serikali za mitaa utafanyika tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka huu. Wananchi waendelee kujipanga na wakisikia zoezi la kwenda kujiandikisha kwenye orodha ya wakazi kwa ajili ya kupata sifa za kupiga kura ya kuwachagua viongozi wa kwenye maeneo yao, kwa maana ya mwenyekiti wa mtaa na wajumbe wa serikali za mtaa, basi waweze kujitokeza. Zoezi la kujiandikisha kwenye orodha ya wakazi kwa mujibu wa tangazo lililotolewa na waziri wa TAMISEMI, basi itakuwa tarehe 11 mwezi wa 10 mpaka tarehe 20 mwezi wa 10, ni muda wa siku 10. Lakini mwisho elimu hii tunaendelea kuitoa kwenye maeneo mbalimbali. Wanaposikia matangazo yakitolewa kwenye mikutano ya kidini, mikutano ya hadhara, wananchi waweze kusikiliza na ili waweze kuelewa kwenda kutekeleza kile ambacho wanaambiwa. Na mwisho kabisa tuwajuze tu kwamba mkoani Singida kwa sasa hivi kuna maonesho ya mifuko ya inayowezesha wananchi kiuchumi hapa katika uwanja wa Bombardier. Pale wananchi tunawakaribisha pia waweze kufika katika banda la manispaa ya Singida, lipo jirani na banda la VETA mkabala na bango la NSSF. Basi eneo lile tunapatikana, tunaendelea kutoa elimu ya mpiga kura. Watawakuta maafisa wetu wa manispaa ya Singida ambao wataendelea kutoa elimu pale. Kwa hiyo kwa maswali mengine yote, kama mtu yupo ndani ya manispaa ya Singida na atatembelea maonesho pale, basi akumbuke kufika hata katika banda la manispaa ya Singida aweze kujielimisha, atapata hata kipeperushi cha kumwezesha kupata elimu zaidi. Ndugu mtangazaji, nashukuru sana kwa nafasi hii.
Asanteni sana.